Waswahili huwa wanasema kimeumana au kimenuka, kwa sababu kila mmoja sasa hivi kila akilala akiamka anatamani tu siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili ifike ili waweze kufahamu kwamba Zuchu na Diamond wana jambo gani, au tukimtoa Diamond, Zuchu mwenyewe ambaye amekuwa akitu promise mara kadha wa kadha kwamba tarehe 14 ana jambo lake, lakini zaidi ataingia pale Mlimani City akiwa na baby boy wake, of course boyfriend wake, ndio kitu ambacho kinasubiriwa, huku maswali mengi sana yakiuliza je, ni Diamond Platnumz, lakini asilimia kubwa ya watu wakaamini kwamba ni Diamond Platnumz. Sasa kumbe sisi huku tunashangilia ama tunatamani kuiona hiyo siku ama kuifikia hiyo siku, lakini ndani ya familia yenyewe, familia Diamond Platnumz na Zuchu kuna mgogoro, yani mpaka sasa hivi mambo hayajakaa sawa. Kwa habari nyepesi nyepesi zilizotufikia ni kwamba Mama Dangote hajaridhia kabisa hili jambo, na ni kama ameachilia laana hivi kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba endapo utamvalisha pete huyo Zuchu, kwa hiyo tarehe 14 basi hailewi itakuwaje. Lakini pia kama ni issue ya pete, na maana yeye hatoenda kwa Zuchu. Yeye anachokitaka ni iwe siku ya tarehe 14, lakini iwe ni kwa ajili ya show, wala sio kwa habari ya pete. Na unakumbuka kuna siku Mama Dangote aliulizwa na Romy Johnson, kwani kuna nini tarehe 14 mama? Mama Dangote akajibu akasema kwamba pete. Sasa sijajua alijibu vile kwa mantiki ipi, huku Mange Kimambi kupitia Instagram, kupitia app yake amefunguka vilivyo, huku humo ndani akimuingiza Aliya kwamba yeye ndiye sababu, na sababu yenyewe ni kwamba Mama Dangote hamuhitaji Zuchu, anatamani Zuchu aendelee tu kuwa mwanamuziki, aendelee tu kuimba, aendelee tu kuwa msanii pale chini ya Wasafi, lakini asiwe mkwe wake ama asiwe mpenzi wa Diamond Platnumz. Badala yake Mama Dangote amemwomba amini ama anamtaka Aliya sasa ndo awe na Diamond Platnumz, na Aliya tunaambia kwamba amekubali yeye kuwa hata side chick, na taarifa ambazo anatupatia Mange ni kwamba Aliya ni kweli kabisa ni mjamzito, na Mama Dangote amemuomba yeye awe karibu na ile familia ili mradi aweze basi bana warudiane kisirisiri ili Mama Dangote ale ule ujauzito. Na ndio maana siku ile ambayo kulikuwa na birthday pale nyumbani aliyofanyiwa surprise ile nani Esma Platnumz pale vile Vigoma, tulikuwa tumemwona Aliya pale akiwa na dela. Of course hakuna mtu ambaye hakuwa amevaa dela kwa wale wanawake, kwa sababu ni Kigoma, huwezi ukacheza pale na jinzi. Lakini wengi sana walikuwa wanasema mbona muonekano wa Aliya ni kama mjamzito, na ni kwa nini wengine wa usafiri huko hatuwaoni wanawake tunamwona tu Aliya, what is going on? Kwa maswali ni mengi sana hapa. Mange Kimambi anajaribu, ameandika waraka mzito kweli kweli na ni mrefu, lakini huu ni mfupi kwa sababu tunamjua Mange Kimambi akishusha mambo yake hapo unaweza ukasoma mpaka kama ni miwani ukavua ukaiweka ukarudisha tena machoni, kwa sababu anaandikaga vitu virefu, lakini ndani yake kuna kuwa sometimes na ukweli. Ni mara chache sana habari zake zinakuwa ni za uongo. Sasa hapa ametuletea hii code kutoka kwenye familia Diamond Platnumz kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa wa ile pete ama siku ya tarehe 14 pete asivalishwe Zuchu, japokuwa ilikuwa ni miongoni mwa jambo ambalo Diamond Platnumz aliplani kulifanya tarehe 14, sema tu ndio hivyo ameviweka pamoja na hiyo show yake Zuchu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo show inaweza ikawepo, ila sasa pete Mama Dangote ni mpaka akubali. Mama Dangote amesema, Mange Kimambi ameandikaje? Anakuambia basi bana, iko hivi, Zuchu nadai kuwa wapenzi, hiyo haina ubishi wala nini. Yaani anaibisha hilo hadi dakika hii ni kwamba hajakubali matokeo tu, ila sasa mnaambiwa familia ya Diamond Platnumz ishu ya Zuchu hii hawaitaki kabisa. Yaani hawataki, hawataki mpaka hawataki tena. Wanataka Zuchu abaki kuwa msanii ila sio mpenzi. Sasa Zuchu ilikuwa avalishwe pete hiyo tarehe 14, ila Mama Dangote akasema Dai akifanya hivyo kitakachomkuta huko mbeleni atajua. Yaani kama laana fulani hivi. So Diamond ikabidi ahairishe ishu hiyo ya kumvesha pete Zuchu hiyo tarehe 14. Kwa hiyo havalishwi mtu pete. Hiyo tarehe 14 mpaka Mama Dangote akae sawa. Yaani hapa ni Mama Dangote anaombwa akubali. Akikubali basi Zuchu pete anayo. Ila Mama Dangote kaweka mguu chini kuwa kama atamvalisha pete Zuchu hiyo tarehe 14 basi haendi kwenye show. Na mnaambiwa Diamond karudiana na Aliya kimya kimya sababu ya Mama Dangote, mpaka Aliya karudishiwa gari na Diamond Platnumz. Ni Mama Dangote alisimamia show. Sasa hivi Dai ana date na Aliya.
Amini ana date na wote wawili, ila Zuchu hajui kama Diamond Platnumz karudiana na Aliya. Hey, ila Aliya amekubali kuwa side chick mazima, yani kama vile Faima alivyokubali kushushwa cheo hadi side chick. Kwa hiyo anatuambia hivi kwamba Aliya pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana kisirisiri, lakini ni jambo ambalo Zuchu alijui. Sasa jamani, unajua hakuna kitu ambacho kinafichika kwenye mitandao. Kama Mange Kimambi ameleta hii code, bila shaka watu wengi sana wanafuatilia application yake na mambo ni lazima yatafika hadi kwa Zuchu. Kama hajui na kama umeweka jambo la siri, Mange Kimambi ameenda ametoboa siri ya watu jamani. Kwa Zuchu akija kujua itakuwaje? Kwa mpaka sasa hivi tunaambiwa Diamond Platnumz amehairisha, na ni kweli tarehe 14 ilikuwa Zuchu aveshwe pete aingie na mpenzi wake pale, na Diamond alikuwa mlengwa kwamba aweze kumvesha pete Zuchu, lakini imebidi airishe kwa sababu mama tayari kashaika mkwala. Familia yote haitaki Zuchu aveshwe pete, na sio kuveshwa pete tu, bali haitaki awe mpenzi wa Diamond Platnumz, badala yake abaki tu kuwa kama msanii wa kawaida. Mama Dangote amepiga debe Diamond Platnumz aweze kurudiana na Aliya. Kwa sasa hivi Diamond tunaambiwa ana date na wote wawili, huku Aliya huku Zuchu. Lakini pia Zuchu amekubali kuwa side chick jamani, amekubali. Hapa Mange anatupa mfano ule wa Faima. Kwa Mange anataka kutuambia kwa namna nyingine pia Faima alikubali kushushwa cheo. Yaani kwa upande wake mimi hata kama niwe side chick bora niwe hivyo, lakini niendelee tu kuwa na wewe Rayvanny. Na ndio maana sasa hivi tunamuona Paula ndio yuko top kama ndio mke mkubwa, alafu Zuchu huku, I mean alafu Faima huku ndio yupo kama hivyo side chick. Kwa hiyo hata kwa Aliya pia amekubali, yeye kikubwa tu awe na Diamond Platnumz. Unafahamu Aliya namna ambavyo anampenda Diamond. Yes, watu wengi sana wanasema kwamba Aliya ni king'ang'anizi kwa Diamond. Diamond tayari alishamtoga kitambo sana kwenye moyo wake. Lakini ndio hivyo, mama ameng'ang'ania pale. Na hii issue bana, kuongelewa hivi si mara ya kwanza. Sababu Aliya mara nyingi sana anahusishwa kwenye familia ya Diamond Platnumz, lakini tukirudi nyuma miaka iliyopita Diamond Platnumz alivyokuwa na Tanasha kipindi kile wanaachana, tukaambiwa kwamba Mama Dangote naye amehusika katika kuliachanisha hilo penzi. Kwa sababu hizi hizi Tanasha tu alivyoingia kwenye mziki, mama akasema hapana, hawezi kuwa kwenye mahusiano ama huwezi kumuoa mtu ambaye ni mwanamuziki kwa sababu huenda pesa zote za production zitaishia kwako. Unajua vile kwamba unakuwa na mtu ambaye mama anahisi kwamba huyu atammalizia mwanangu pesa. Matokeo yake si familia tutakuwa hatujali tena, pesa nyingi zinaishia kwa mwanamke huko na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo issue ikawa hivyo kwa Tanasha akaona mimi bora niendelee na career yangu, acha nitoke hapa niachane na Diamond then mambo mengine yaendelee. Na tukamwona namna ambavyo sasa hivi Tanasha Donna amefocus kwenye mziki, yani hakutaka kuiondoa ile passion yake ya mziki, ameendelea nayo, lakini kisa ni Mama Dangote. Leo hii tena kwa Zuchu kimetokea kitu hiko hiko kwamba familia haitaki Zuchu, hawamtaki kabisa aweze kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, ila abaki tu kuwa mwanamuziki wa kawaida, msanii wa kawaida, lakini hawamtaki kabisa awe mpenzi. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tarehe 14 Zuchu amesha tu promise kwamba ataingia na boyfriend wake, ni jambo kubwa. Tumeambiwa vingi sana ambavyo vinaashiria kwamba kuna jambo kweli kweli. Interview zilizopita tumemwona Zuchu namna ambavyo alivyokuwa akijibu, japokuwa sio kwa undani zaidi, lakini kupitia tu sura yake unaweza ukaona ama kupitia maneno yake unaweza ukahisi ama kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz. Haitoshi, that day Zuchu alivyomfanyia party meneja wake Doris Mziray, tukamwona pale Diamond Platnumz amerudi tu tukamwona pale, yes, kwenye ile party yupo karibu na Zuchu mara nini nini. Yani unaona kabisa kuna mapicha picha ambayo ukiyasoma hauyaelewi kabisa, kwamba tu lazima akili itakutuma kuhisi kwamba hapa huenda kuna namna ama kuna jambo linaendelea. Je, ni kweli pete hatunayo tarehe 14? Je, ni kweli Mama Dangote hamuhitaji Zuchu awe kama mkwe wake? Jamani, ngoja tuangalie tarehe 14 si mbali, lakini pia hapa sasa ndipo watu watakapojua, na kama ni kweli tarehe 14 hatoveshwa pete Zuchu, basi utajua kabisa kwamba Diamond amehairisha kwa sababu ya mama yake. Ameshasema hivyo, personal interest za mama ndio zimesababisha afanye hivyo. Lakini kama akiveshwa pete Zuchu, basi tutajua kabisa kwamba mambo ni bie, hakuna kitu ambacho ndivyo. Lakini sasa hivi watu wanamplease sana Mama Dangote aweze kukubali ili jambo liweze kupita salama. Kwa Mama Dangote akikubali, basi pete tunayo, asipokubali basi pete hatuna. Jamani, nahitaji kuwaona watu ambao wanatamani Zuchu aveshwe pete na Diamond Platnumz, na nahitaji kuwafahamu watu ambao hawataki kwenye comment hapo karibuni kwa comment zenu na issue nyingine kama hizo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe, kushare na kulike pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.